Hii yako sawa? Hajatahiriwa, Ruto ametahiriwa. Si yako sawa? Ruto finya hao. Support mpaka na mawe. Uko safe. Sasa ile Ruto alikuwa ni mzuri zaidi. Ruto pia, Ruto asante. Ruto ni mtu mzuri ba. Alikuwa anaenda huko kwa kanisa.
Sio maombi.
Maombi tu.
Yes.
Kuba na wapima.
Kesha.
Siku ya kanisa, maombi.
Kesha. Uchawi.
Siku ya kesa, Ruto anaenda.
Hapo. Dorcas.
Sunday, Ruto wako. Kumbe Ruto alikuwa anawapima tu.
Maombi ya ushindi.
Ni two term.
Ni tu.
Gachagua anatuambia nini? Ati yeye ndio sasa yeye ndio dume ya nani? Gachagua, tutakung'oa meno. Hapana cheza na sisi wewe. Gachagua ni mbaya. Usitupime akili kila mara watu wetu. Kwani sisi ni wajinga? Sisi watu wa milima. Watu wa milima. Endeni huko. Ni tu. Na watu wasimiane. Sasa tunajua hatuendi maana watu tunalinda mali yetu. Hakuna gun. Gun hakuna. Hakuna gun. Ni Wajaluo na Wakisii na Waluhya tuko na vitu za kulinda.
Yes.
Ukikuja pap na rungu, tunalinda mali yetu. Hakuna gun. Hakuna gun. Kila mtu ni gun. Mwende mcheze huko. Sasa hakuna maandamano. Na Nairobi hakuna. Mkitoka pap rungu. Saba saba inakuja. Saba saba inakuja hapa mbele. Ukitoka tunalinda. Hatupigi, tunalinda.
Githurai. Githurai mwisho.
Si kupiga mtu. Ya mwisho nikimalizia, kuna kijana mwenzetu aliuliwa tu pungulu kama kuku, akaenda tu. Mambo yake imezimwa tu hivyo tu. Watu wa ODM, ule kijana alikuwa mtu wa party, alikuwa mtu wa two term. Ameuliwa tu hivyo tu. Na akaenda hivyo tu. Na kuna mwenye naongea. So serikali,
Yes, ule
mwenye aliuliwa, mwenye alimuua, kila mtu anamjua. Na hata sisi tunamwambia
Pole.
kama wewe ni security na umeona mtu amekuja kwako, ana ndio maana amekuja kuomba, mpe kitu aende asaidie na watoto wenzake ama familia yake. Ana kama wewe ni security ya mheshimiwa yeyote, linda tu na wachana sisi raia. Tuko wengi sana, tuko wengi na wewe mko wawili tu. So ukiona mtu amekuja anataka kuongea na mheshimiwa, mpe nafasi aongee na yeye. Unamzuia kwa nini? Ako na mashida zake. Security na watu mtu tu pungulu. You are 10,000, 10,000. Mtu anauliwa. Si ungemtoa tu na utoke uende. Hiyo tumekataa. So wewe tunakungoja. Na tutaambiwa kwa nini aliuliwa. Yezi tu hivyo tu. So watu wa ODM, tafadhali, tafadhali. Pesa inakuwa mingi sana kwa ODM. Fanye kazi ya ule kijana. Nimeomba tu kwa unyenyekevu. Na kama wewe uko hapa pia, wewe ni kijana. Ukitoka kwenyu ukikuja Nairobi, ulitoka kwenyu pap ukakuja. Ni masida za kwenyu, si kwa kina mtu, kwenyu ndio ilikutoa home ikuleta hapa Nairobi. Angalia kwenyu. Na hapa kuna mtu yoyote anapenda kitu ya mwenzake? Hakuna. Hakuna mtu mzuri. Hakuna. Amini bibi yako peke yake tu, na bibi, hata bibi muamini 50%. Usiamini mtu yoyote. So kama wewe ni kijana utoke kwenyu, angalia maisha yako na usikubali mtu kukubebea akili yako. Angalia kwenyu. Na kama wewe ni firstborn na uko hapa, firstborn yoyote kama mimi. Kuna ma firstborn wengine hapa? Wapi firstborn? Wewe ni firstborn. Tuko na mashida mingi sana sisi.
Ni mzazi.
Tuko na mashida zote za familia ni sisi. So ukiona mtu amekaa mahali peke yake tu, wachana na yeye. Wacha kuangalia maisha ya mtu. Na mimi saa zingine unanitusi tu.
Mimi saa zingine mimi sina nguvu, lakini nitatuma tu mtu tu mwenye amepiga gym kweli kweli, mwenye amejaza kweli kweli, mwenye ako mkubwa, mwenye amefanya zoezi, apige mdomo yako. Saa zingine mimi sina nguvu. Usitusi mtu juu mtu ni mnyonge.
Correct.
Hapana, maybe hana nguvu, lakini kuna nguvu ingine nyuma yake, atatuma na itakupiga bure. Wachana na maisha ya mtu wewe, angalia ya kwenyu, angalia ya kwenyu. Sana sana hapa Nairobi, hata usiwahi uliza mtu ulilala aje, hapana. Nairobi uliza salimia mtu mambo poa peke yake, ulilala aje?
Poa. Enda kwako.
Hapana. Hiyo toka hapo kabisa. Hapa Nairobi siko kina mtu home, watakutana home. Na kama wewe uko hapa unaishi na ndugu yako, kama uko hapa unaishi na ndugu yako, tafadhali usilale mpaka saa 4, lala mpaka saa 1:30. Yaani utafute kazi na usirudi kwa nyumba mpaka saa 12. Ngoja ndugu yako.
Atangulia.
Asante sana.
Speaker, speaker. One time, one time bwana. One time. Sawa.